Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Kwema?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri Brian, sijui wewe.
Mimi niko vizuri bwana, inapendeza.
Kitambo sana.
Ah, umeona? Okay, sawa.
Yeah.
Hivi karibuni rais wa heshima Mo Dewji amewapa neno wana Simba kwamba pesa sio tatizo, hasa kilichobaki ni juu ya kocha Fadlu kuhusiana na amsajili yupi katika nafasi ipi anayoitaka yeye.
Yeah. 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 Yeah.
Ila mimi na jambo hapa, kuna mwamba huyu hapa, huyu anaitwa Suleiman Coulibaly, ni beki wa ASEC Mimosas.
Naam, naam.
Unamwongelea vipi kuhusiana na kutua katika wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwanza kuhusiana na cha mwisho ulichouliza kuhusu kutua, sina uhakika sana kwa sababu Suleiman Coulibaly ni mchezaji ambaye anawaniwa na klabu nyingi sana, sio tu barani Afrika lakini pia nje ya Afrika. Na hivi karibuni iliripotiwa kwamba alitua hapa nchini na safari yake ilihusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Halafu baadaye tetesi zikadai kwamba ameondoka, amekwenda zake wapi? Sweden, katika klabu moja hivi inaitwa IFK ambako huenda ndiko atakakokuwa. Lakini kwa maelezo yako kwamba Fadlu Davids anaruhusa sasa ya kusajili mchezaji yeyote amtakaye kwa ajili ya kufanikisha mipango ya Simba kwa msimu ujao 2025-26 kutokana na kile ambacho rais wa heshima wa wekundu wa Msimbazi Simba Mo Dewji amekieleza juu ya ukwasi uliopo, fedha zipo kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao, ni kwamba lolote linaweza kutokea. Mchezaji awe Sweden, awe England, awe Saudi Arabia, awe Msumbiji, awe Mwanza, awe Morogoro, kokote kule, alimradi kama fedha ipo, manake Fadlu Davids ni juu ya maamuzi yake kuamua nani anamhitaji kwa ajili ya kufanikisha mipango ya Simba. Sasa ikitokea kama ulivyotoka kueleza kwamba Fadlu Davids na technical bench kwa ujumla ya Simba ikaridhia na kuona wanamhitaji sana mchezaji huyu, halafu management ya Simba chini ya rais wao heshima Mo Dewji wakamuunga mkono kwa kumpatia, ni dhahiri kwamba Simba itaimarika sana katika eneo la ulinzi ambalo kwa msimu ujao 2025-26 Simba watahitaji ulinzi imara sana ili kutimiza mipango yao. Kwa sababu kumbuka Brian, Simba msimu ujao wanakwenda kwanza kuwania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo wana misimu minne mfululizo hawajawahi kulitwaa. Lakini pili, wanakwenda kuwania kombe la shirikisho la benki ya CRDB ambalo pia wana misimu minne mfululizo hawajawahi kulitwaa. Lakini vile vile wanakwenda kuwania taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu msimu huu katika Ligi Kuu Tanzania Bara uliomalizika Simba walimaliza nafasi ya pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na hivyo wao na mabingwa watani zao wa jadi Yanga ndio wanaokwenda kupeperusha bendera ya Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF. Sasa na michuano mingine, kuna kombe la Muungano, kuna kombe la Mapinduzi. Ili kufanikiwa ni lazima Simba awe na safu imara ya ulinzi, ambapo huyu Suleiman Coulibaly uliyetoka kumtaja, kama Simba wanampata, maana yake anakwenda kuimarisha eneo hilo. Ni kwa sababu gani? Yeye ni mchezaji wa kimataifa wa Ivory Coast ambaye kama ulivyotoka kueleza katika msimu uliomalizika 2024-25 alikuwa anaitumikia klabu ya ASEC Mimosas, lakini hivi sasa inaelezwa kwamba yuko tayari kuchomoka katika klabu hiyo na kwenda kwengineko ambako anahusishwa na IFK ya kule Sweden. Lakini kama nilivyotoka kueleza, msimu ujao 2025-26 haujaanza bado. Kwa hiyo Simba wanao uwezo wa kwenda kupindua meza. Kama mchezaji alikuwa na fikra ya kujiunga na klabu nyingine, basi akaja katika mitaa ya mtaa wa Msimbazi kwa ajili ya kuwatumikia wekundu wa Msimbazi. Akitua yeye ni beki wa kati, anaweza kucheza kama namba 4, namba 5, lakini guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Faida mojawapo kubwa kwa Suleiman Coulibaly, kwanza ana nishati ya kutosha. Kumbuka yeye umri wake hivi sasa ni miaka 23, kwa sababu alizaliwa siku ya Boxing Day Disemba 26 mwaka 2001. Kwa hiyo mpaka Disemba 26 mwaka huu ndo atatimiza miaka 24. Lakini kwa kwake na umri huo ambao tunasema ni prime age, umri ambao mchezaji tayari ana ukomavu wa kumfanya atekeleze mipango ya kocha au benchi la ufundi la klabu nzito kama Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini cha ziada ni kwamba body morphology, umbile lake linampa nguvu ya ziada katika kutekeleza majukumu ya kiulinzi. Brian, huyu mwamba Suleiman Coulibaly kama ulivyotoka kueleza, urefu wake ni futi 6 na inchi 3. Kwa orodha ya wachezaji waliokuwamo Simba katika msimu huu uliomalizika 2024-25, lakini hata wachezaji wengine wanaohusishwa na Simba kwa ajili ya msimu wa 2025-26, ingawa bado hajatangazwa rasmi na Simba, Huyu kama anatwaliwa na Simba, maana yake ndo anakwenda kuwa mchezaji mrefu kuliko wachezaji wote ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu ya urefu wake wa futi 6 na inchi 3. Maana yake ni nini? Inamrahisisha sasa kuwini mapambano ya mipira ya juu, tunasema aerial duels, mipira ya chini ground duels, lakini vile vile kwenye mipira ya kutenga, wakati Simba inapata nafasi ya kuwa karibu zaidi na lango la wapinzani, kwa mfano kwenye mipira ya kona na free kicks za karibu na lango la wapinzani, huyu Suleiman Coulibaly anakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuwadhuru wapinzani kupitia mipira ya vichwa, lakini wakati mwingine kuwavuruga kwa mipira ya juu. Anaporuka juu kwa ajili ya kucheza mipira ya vichwa, watakaoruka naye wanaweza kujikuta mwisho wa siku wanazalisha mipira ya pili ambayo itatumiwa na wachezaji wengine wa Simba watakaokuwa katika kikosi ambacho yeye yumo kikosini. Msimu huu wa 2024-25 alikuwamo katika kikosi cha ASEC Mimosas chini ya kocha Julien Chevalier kilichomaliza nafasi ya pili katika ligi kuu ya Ivory Coast na hivyo kutoa tiketi ya kufuzu kwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao 25-26. Hiyo haitoshi. Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambalo Simba msimu 24-25 walifika fainali wao na RS Berkane, RS Berkane wakatoa ubingwa. Hawa ASEC Mimosas nao walishiriki michuano hiyo, waliishia hatua ya robo fainali ambako walitolewa na RS Berkane. Sasa kwenye safari yao, mechi walizocheza 6 za hatua ya makundi, 2 za robo fainali, huyu mwamba Suleiman Coulibaly alicheza mechi 3. Katika mechi 3 alizocheza, dakika alizokuwamo uwanjani ni dakika 248. Akagusa mpira mara 213 kuonyesha namna gani akiwapo uwanjani anagusa mipira zaidi. Lakini nini alifanya katika build up, ujenzi wa mashambulizi kutokea nyuma? Yeye aligusa mipira mara 213. Akatoa pasi 180, zilifika pasi 157, sawasawa na ufanisi wa pasi zinazofika, tusema accurate passes au passing accuracy ilikuwa ni 87%, kwa sababu mipira 157 katika hiyo 180 ilifika alikoipeleka. Hapo ni wakati Simba itakapokuwa inatengeneza mashambulizi yake kutokea nyuma kama ilivyo kawaida kwa mfumo wa kocha Fadlu Davids wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1, walinzi wanne wale wakati wanapotekeleza majukumu hayo yeye akiwepo, basi maana yake Simba wana uhakika wa 87% pasi zitakazotoka kwa Suleiman Coulibaly, kama kipimo ni hiki alichokionyesha katika michuano kombe la shirikisho msimu huu, basi zitakuwa zinafika na wananufaika. Yote 9. 10 ni katika majukumu ya kuzuia ambayo ndo majukumu mama kwa beki wakati kama yeye. Coulibaly kwa urefu wake wa futi 6 na inchi 3 alipigania mipira 15 akafanikiwa mipira 10, ambao ni ufanisi wa 67% ya mipira yote ya juu, manake aliishinda. Na hata pale aliposhindwa, kwa maana kwamba ameruka na mtu alafu yeye hakufanikiwa kucheza, mara nyingi hiyo mipira inaishia kupotea na kuangukia kwenye himaya ya timu yake, kwa sababu wahusika wanakuwa disturbed, washavurugwa kwa sababu tu ya hiyo vita ya kupambana naye katika mipira ya juu. Lakini sio hilo tu, mipira ya chini alipigania 7. Hapa panadhihirisha udhaifu wake, tunasema weakness, eneo ambalo bila shaka Simba watahitaji kumboresha au kujua namna gani watafidia udhaifu wake huu. Ni kwamba kwenye mipira ya chini alifanikiwa mpira mmoja katika mipira 7. Manake mipira aliyopigania hiyo mipira 7 akafanikiwa mmoja. Lakini sio hiyo. Kuna majukumu yale ya kimsingi tunasema defensive actions, matukio ya kiulinzi. Kuna kitu kinaitwa tackling, kuingia uvunguni kwa mpinzani, kuchukua mpira bila kusababisha madhara. Yeye hakufanya tackling hata moja katika hizo mechi 3. Mwingine atauliza kwa nini? Ni kwa sababu mara nyingi kwenye eneo lake la kati yeye anakuwa sweeper, mtu wa kusafisha mipira ya mwisho, kwa sababu mabeki hao wa pembeni ndio walionekana kutumwa zaidi ndani ya ASEC Mimosas kwenye michuano ya kombe la shirikisho katika kufanya tackling na majukumu mengine. Yeye kama mtu wa mwisho mara nyingi anapofika ni kwa ajili ya kunasa mipira na kutoa pasi au kuiosha ili wawe salama, na hasa akitumia umbile mnara lake, tunasema towering presence, kuwapo kwake kwa umbile mnara. Lakini kuna interceptions. Interception, kuingilia mipira, Brian na watazamaji wako wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mpinzani mmoja anampasia mwenzake, ukiingilia mpira ile inaitwa interception. Interception pia sehemu yake ni pamoja na pale mpinzani mmoja wapo anajaribu kudribble mipira, kukota mpira, unamzidi maarifa, unawahi mpira, inaitwa interception. Au vile vile anajaribu kutuliza mpira, umefika umeuchukua, umeucheza, ni interception. Sasa hizi amezifanya mbili. Lakini kuna clearances, kubutua mpira, kuosha katika eneo hatarishi kwenye lango lenu ili uwe katika eneo salama, kabutua mipira mara 16. Lakini panapostahili Huwa anacheza faulo za kimbinu kuhakikisha wanakuwa salama. Amecheza faulo 6, yeye kachezewa faulo 1. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa sifa ambazo Simba watajiimarisha katika eneo la kati kama ilivyokuwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, ambayo ilikuwa ni timu ya pili kuruhusu mabao machache. Baada ya mechi 30 Yanga waliruhusu mabao 10, wao walikuwa wa pili kwa ukuta imara kwa kuruhusu mabao 13. Wakiongezeka Coulibaly, maana yake kuna uwezekano eneo hili wakaimarika zaidi. Lakini kuna changamoto zake. Changamoto moja hapo nimeshaisema, mipira ya chini sio mzuri sana. Kwa hiyo Simba wakimpata, lazima wale wanaocheza nao wajue namna gani ya kuepuka madhara yatokanayo na mipira ya chini ambayo yeye alipopigana mipira 7 alifanikiwa mmoja. Akiendeleza hilo, maana yake lazima na wao wajue namna gani ya kufidia tatizo hilo. Ila maeneo mengine, mipira ya juu, kutoa pasi, yuko vizuri. Ni dhahiri kwamba atakapotua atakuwa na mengi chanya, mengi mazuri kwa wekundu wa Msimbazi Simba kutimiza mipango yake ya kocha Fadlu Davids kwa msimu ujao 25-26 kuliko hizi changamoto ambazo baadhi yake kadri atakavyokuwa na wekundu wa Msimbazi Simba chemistry, ule muunganiko na wenzake, huenda akazidi kuwa na manufaa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini changamoto kubwa, je, Simba atamudu gharama zake na kumpata? Kwa sababu pressure iko kubwa, pressure nyingine kutoka kwa klabu zilizoko barani Ulaya ambako hivi sasa inasemekana ndiko alipo. Yupo Sweden inaelezwa. Sasa Simba wakimhitaji, changamoto iliyopo lazima watoe fedha ya kutosha ile ambayo Rais wa heshima Mo Dewji amehakikishia kwamba ipo. Watoe ya kutosha, wamrejeshe barani Afrika, wamlete Tanzania aje kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu ujao 25-26. Na akitua anakutana na wachezaji wengine ambao tayari wapo nchini kutoka Ivory Coast. Mmoja wapo ni MVP wa Ivory Coast msimu uliopita, Jean Ahoua, yupo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ndiye mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Akiwa naye bila shaka mambo yatakuwa bam bam kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa maana yake nini Brian? Kama kweli akitua, mbali na faida za Coulibaly katika kushirikiana na wenzake kuimarisha safu ya ulinzi ya Simba ambayo Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu 24-25 ulipomalizika ndio timu iliyoruhusu mashuti machache mno ya kulenga shabaha. Simba alipigiwa mashuti 30 tu ligi nzima ya kulenga shabaha, wakaruhusu mabao 13. Manake kina Musa Kamara, kina Ali Salim Katoro walicheza saves 17 tu. Lakini kwenye kombe la shirikisho Simba ilifunga mabao 12 ikaruhusu mabao 9. Manake kwenye kuzuia iliruhusu mabao mengi, 9 katika 12. Maana unazungumzia 3 ya 4, 75% uwiano. Yani Simba ikifunga yani Simba kufunga ni 1 kwa 0.75 kwa wapinzani. Yani kwa lugha nyingine iliruhusu mabao mengi. Ikifunga mabao 4 Simba inaruhusu mabao 3 kwa hesabu hizi. Yani 12 imeruhusu 9. Sasa ili kutimiza mipango mirefu hasa katika ligi ya mabingwa na michezo mingine, lazima Simba imarike katika sistimu yake ya kuzuia, ikiwamo mabeki wake wa kati. Huyu Coulibaly akitua, maana yake anaweza akasaidia ndoto hiyo ya Simba katika kutikisa bara la Afrika kupitia michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo ni ndoto pia ya rais wao heshima Mo Dewji.
Ila huyu kweli mwamba.
Hakika.
Ila Ramadhani Mbwaduke, nikwambie jambo.
Naam. Ehe.
Huyu Simba wanaye.
Una uhakika gani shehe?
Maneno ya rais wa heshima Mo Dewji umeyasikia na aliyeyatamka kuhusiana na mashabiki wa Simba na Simba kwa ujumla.
Yeah.
Huyu wanaye.
Hakika kama hilo likitokea, basi ni anakuja kuibless ligi yetu, kwa sababu kadri anavyopata wachezaji wa wasifu mkubwa, wachezaji ambao wameonekana ni potential talents, vipaji vikubwa kama yeye, ni kheri kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanakwenda kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa, ni kheri kwa brand, kwa chapa ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo hivi sasa kwa mujibu wa CAF ni ligi bora namba 5 barani Afrika, ikizidiwa tu na Misri, ikizidiwa na Morocco, Afrika Kusini na Algeria. Akija kama usemavyo, kama unavyotabiri, itakuwa jambo zuri sana.
Ili jambo limeisha, ili mafe shughuli. Acha tu mimi niseme sana Ramadhani Mbwaduke, hata mimi nikushukuru kwa uwepo wako.
Yeah. Shukran jazilan.